Nairobi.
Jamii za wafugaji Laikipia Kaskazini zimehimizwa kutathmini elimu kama njia ya kuepukana na tamaduni potovu za kala kama vile wizi wa mifugo, ukeketaji na ndoa za mapema. Akizungumza eneo la Kurum wakati wa uzinduzi wa maabara katika shule ya upili ya Kurum, mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere alisema hali ya kutojua kusoma na kuandika imechangia pakubwa mila hizo potovu ambazo zimepitwa na wakati.
Wengi wetu sana sana haswa Laikipia North hatukuwa tunajua shule ni nini, lakini tangu Mheshimiwa Sarah akuja hapa amefungua mashule mingi sana, na sisi watu wa Laikipia North tumesoma sasa, si wakati ule ingine.
Sisi tunajua tu kama wachungaji wa ng'ombe, wengine tunajua kama askari, but we are not very happy. Sasa sisi ukiingia pale Oljoro unakuta hata ule manager wa ng'ombe sasa ni kijana hapa hapa kwetu, ni Masai na ni juu ya huyu mama.
Wakati yetu ilikuwa masomo ilikuwa chini, lakini wakati ya karne hii tunaona masomo iko juu kabisa. Na kusema kweli hata sisi tunajaribu kusukuma watoto wetu waendelee kusoma kwa sababu hakuna mahali tunaweza enda bila masomo. Kwa wakati hii hata ukienda kufanya kazi ingine bila masomo ni kazi ya bure.
Kwa miaka mingi hata wale ranchers ambayo wako karibu na sisi kwa miaka mingi unapata wameajiri watu makazi, lakini sisi kazi yetu imekuwa ni kuajiriwa kuwa wachungaji wa ng'ombe ama walinzi wa milango. Lakini tunasema katika jamii hii tuko na uwezo wa kutoa madaktari, tuko na uwezo wa kutoa mawakili, tuko na uwezo wa kutoa walimu na kila mtu, lakini hiyo haitawezekana.